Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Jina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Jumla ya majeruhi 11 waliletwa hapa hospitalini kutoka katika eneo la ajali, na miili 21 ilipokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ambayo tumehifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi walikuwa na hali mbaya kutokana na nature ya ajali, lakini kwa juhudi za pamoja kati ya uongozi wa mkoa, kwa maana mganga mkuu wa mkoa na timu yake, lakini jeshi la polisi ikiwemo trafiki, tumeweza kuhakikisha kwamba hali za wagonjwa wetu zinatengamaa. Wagonjwa wanaendelea vizuri. Katika majeruhi hatukuwa na mtoto, lakini kati ya miili tuliyopokea tumepokea mwili mmoja wa mtoto ambaye ni wa kike. Na katika hawa majeruhi 11 wanawake ni wawili na 9 ni wa kiume.
Kwa jumla ya watu 25 wamepoteza maisha katika ajali hii. Kwa kweli ni ajali kubwa kuanza kutokea mwaka huu na imemgusa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, imemgusa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu. Nimepitia kila mgonjwa aliyelazwa pale hospitali, wote wanashukuru serikali ya Tanzania, wanawashukuru madaktari wa hospitali hii kwa huduma nzuri sana walioipata. Wengi wamekuja wakiwa katika hali ngumu sana, lakini baada ya huduma walizopewa kwa kasi sana na madaktari wetu na wauguzi wameweza kuimarika. Hata ambao walikuwa hawezi kuongea leo wanaongea, isipokuwa mmoja tu ndio sikuweza kujitokeza kuzungumza, lakini wengine wote, kati ya wangapi daktari ulionao? 11, ambaye nimeshindwa kusema naye ni mmoja tu, lakini 10 wanaweza kuongea na kueleza wanavyoridhishwa na huduma za madaktari. Na mimi daktari medical officer in charge wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa RMO, mganga mkuu wa mkoa, niwapongeze kwa huduma nzuri sana kwa wananchi wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Na mtaona ndugu wananchi, wanahabari, ajali hii imewahusisha raia wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali, nadhani mataifa 7 yale, Marekani, Togo, South Africa, UK, Nigeria, na wengi nimeongea nao, wengine mko mnasikia wanasema the service is amazing, huduma ni nzuri, hawakutegemea. Kuanzia baada ya kupata ajali walivyohudumiwa na wananchi mbalimbali wa Tanzania, wamesema ni wakarimu sana, lakini walivyofika hospitali walivyohudumiwa inatia moyo sana. Lakini kuhusu hawa wanaoendelea kupata matibabu, tunashukuru wengi ndugu zao wamejitokeza, isipokuwa bwana mmoja tu ndo hajajitokeza yote. Tuombe wananchi wa Arusha, kwa sababu inaonekana ni mwananchi alikuwa anasafiri usafiri hapa hapa ndani, wajitokeze kuwaona ili kuwatambua waweze kushirikiana na madaktari. Lakini kuhusu vyombo vya moto, tumetembelea lile gari, tumeliona hali yake. Ni kweli ajali zipo, lakini lile gari linaonekana pia lina dalili za kuchoka. Mimi nikutake Kamishna Awadhi, wewe ndio kamishna wa operation, ambapo maeneo haya traffic inakuhusu moja kwa moja, tuweke mifumo ya kuyakagua magari yanayotoka nje yanapoingia kwenye nchi yetu. Upo utaratibu wa ukaguzi wa magari wa kawaida. Sasa sijajua haya yanayoingia, kama hili limetokea Kenya, limekuja kuleta madhara hapa, lakini gari lenyewe ukiliona ni kama limechoka. Bila shaka lingekaguliwa mpakani pale, tungegundua kwamba lina tatizo na likazuiwa kuendelea na safari mpaka lirekebishwe. Sasa wanasema limemiss brake, likaendelea kutuletea madhara ambayo liliotuletea. Kwa hiyo Rais ameagiza mipaka yetu yote magari yanapoingia yakaguliwe, na bahati nzuri najua kuna mazungumzo kati ya section yako ya traffic na TBS. Wamewapa vitendea kazi vile, hebu vitumike. Mnaweza mkaweka strategically kwenye maeneo kama haya mipakani ambako tuna fleet kubwa ya magari yanayoingia nchini, yakaguliwe kabla ya kuingia, ili yale ambayo ni mabovu yazuiwe, mazima yaruhusiwe kuendelea na safari zake.
Ni wajibu wa madereva kila mara kukagua magari yao muda wote wanapokuwa barabarani na si kuendelea tu kutembea bila kufuata taratibu zinazotakiwa. Polisi tunaendelea kumtafuta dereva aliyekuwa anaendesha gari hilo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Gari hilo ni la Kenya na kwa vyovyote vile dereva huyo atakuwa ni raia wa Kenya. Na maelezo hayo pia tunayapata kutoka kwa Tigo gari hilo ambaye yupo naye ni miongoni mwa majeruhi, Ambaye ametueleza majina ya dereva huyo, anaitwa Joseph Kieru kama sijakosea jina lake, na inawezekana katika ajali hiyo aidha ametoroka ama ni miongoni mwa hao waliofariki ambao mpaka sasa bado hawajatambuliwa. Kwa hiyo taratibu zinaendelea kufanyika ili tuweze kubaini kama ni miongoni mwa waliokufa ama ametoroka, lakini pende kuwahakikishia wananchi wa Tanzania na mahali pengine kwamba popote atakapokimbilia kama ametoroka, bado jeshi la polisi litamfikia. Na
Kwa niaba ya Wizara ya Afya, kwa niaba ya Waziri wa Afya, toka jana usiku tumekuwa tukiwasiliana na mimi niliingia jana usiku hapa na kama ambavyo amesema naibu waziri wa mambo ya ndani, amepita wodini, sio sisi tumepita, sio hatujasema sisi watu wa afya, amesema mwenyewe waziri wa afya, naibu waziri wa mambo ya ndani kwamba wanaridhika kwa huduma ambayo inatolewa. Na niwahakikishie rais wetu kila wakati anapiga kujua maendeleo ya majeruhi, lakini maendeleo yenu nyie ambao mmepata haya majanga. Kwa hiyo sisi tunachosema tuwahakikishie kwamba kama alivyosema mkuu wa mkoa hapa, wapo madaktari wetu hapa tayari sasa wanafanya kazi kuhakikisha chochote mnachotaka zifanyike kwa wale ambao mmepoteza ndugu. Madaktari wetu wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha mnapata huduma zote ambazo mna. Na nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kusimamia. Lakini pia niwahakikishie Watanzania, lakini nyie mlioko hapa, wenzetu waliojeruhiwa mle ndani watapata huduma vizuri kabisa. Na mpaka sasa ni mmoja tu anaonyesha anahitaji kufanyiwa rufaa, na huyo mmoja tutahakikisha popote anakohitajika, rais wetu ameshaelekeza, popote ambayo kuna huduma ambayo itaokoa maisha yake atapelekwa kwa gharama za serikali. Sawa jamani, na watatibiwa. Kwa hiyo muende mkirelax kwamba wenzenu ambao ni majeruhi wako mikono salama, lakini huduma zingine zitafanywa vizuri.
Hakuna taratibu special. Taratibu ni hizo hizo. Mgonjwa anapata huduma kwa kiwango cha juu kabisa, ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Marehemu, serikali inahusika kushirikiana na familia kuhakikisha wanasitiriwa kwa heshima zinazostahili, kwa imani na miongozo ya familia na jamii husika. Na kama serikali kwa sasa tutatoa kiasi cha milioni 1 kwa kila mwili wa marehemu ili kwa haraka kusaidia familia, kwa sababu jambo hili halikuwa na matayarisho, na msiba ndio siri kubwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba tunajua familia zetu. Mchango huu wa serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wala sio kwamba inaziba pengo la ndugu zetu tuliowapoteza, ila serikali imesema kwa sababu ni wananchi wake na tunajua hali zetu, ili tuweze kurahisisha kuchangia kwenye kuwahifadhi ndugu zetu kwa heshima inayostahili. Na kwa wale ambao watahitaji huduma ya jeneza, serikali tutatoa jeneza. Kwa hiyo kwa haraka, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kama uongozi wa mkoa tuliona hilo tuwajibike nalo ili kupunguza mzigo. Inawezekana isiwe imesaidia kiasi hicho, lakini kwa haraka ili kusaidia kurahisisha kuwahifadhi ndugu zetu.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.